Zeka, atakuwa na maziwa, atauza, alafu ataanza kujikwamua kwenye maisha yake. Kwa hiyo yule mtu naye akapewa ng'ombe. Wakati amepewa ng'ombe amemkatia, maana unajua tena mtu ambaye anajua hichi ninachokifanya baadaye kitaniletea matokeo mazuri, mafanikio, akakitunza kwa uaminifu, akakatia ng'ombe kwa uaminifu. Kila saa anamwangalia ng'ombe anaendeleaje. Kwa muda mfupi na kwa kipindi kifupi, yule ng'ombe akawa amenenepa sana, akawa na afya, akakuwa haraka haraka. Alafu akiangalia mazingira yake bado ni magumu, lakini yule ng'ombe amebeba msaada wa maisha yake. Yule ng'ombe amebeba mafanikio. Yule ng'ombe amebeba kitu ambacho kitafanya yeye asiteseke tena. Alivyomwangalia ng'ombe alivyonawiri, alivyopendeza, akasema sasa hapa kitu cha kufanya, nachelewa, nachelewa, nachelewa. Huyu ng'ombe ananichelewesha na wakati tayari amenenepa, kwani hakuna soko, ngoja nimpeleke kwanza nikamuuze ili niweze kujikwamua. Lakini lengo lilikuwa sio kumuuza, lengo lilikuwa ni kumtunza, alafu azalishe ili amsaidie kwenye maisha yake. Kwa hiyo akaanza safari kuelekea sokoni, kuelekea kule mahali ambapo anaenda kumuuza ng'ombe. Akaanza kutembea. Alafu ni mtu aliyekuwa na shida sana. Kwa hiyo hata viatu hakuwa navyo. Kwa hiyo wakati anatembea barabarani, kwa ardhi jua linawaka sana. Yaani jua linawaka kama moto. Anavotembea hivi anaungua huku chini, lakini anajitahidi, anasema ili mradi naenda sokoni, ili mradi ninaye ng'ombe, nikifika nitanunua na viatu, nitanunua na nguo, nitanunua na chakula, nitarudi nyumbani nikiwa na furaha. Wakati anaendelea, hali inazidi kuwa mbaya na jua linaendelea kuwaka, maana kadri ambavyo anatembea ndivyo ambavyo mwili unazidi kuchoka, na amemshika ng'ombe kamba mkononi. Lakini wakati anatembea, ghafla akafika barabarani, akakutana na kiatu. Alipokiangalia kile kiatu akagundua ni kiatu cha mguu wa kulia. Alivyojaribisha akasema, hichi kitanifaa. Hebu akajaribisha akaona kinamfaa. Lakini wakati anatembea anasema, mimi nitatembeaje na kiatu kimoja? Mimi sihangaiki na hichi kiatu. Akakitupa. Alivyoenda kilomita 1 akakutana na kiatu cha kushoto. Akasema nimefanya uzembe kabisa. Ningevaa hata kimoja au ningekibeba mpaka hapa, ningekuwa nimepata viatu vyote viwili. Lakini wakati anajaribisha, aliona kinamtosha, akavaa tena akasema, lakini ngoja nifanye kitu hapa, kwa sababu ni kilomita 1 tu ambayo nimetembea, nitamfunga ng'ombe kwenye mti. Akamfunga ng'ombe kwenye mti, akaanza kukimbia kurudi kuchukua kiatu cha mguu wa kulia. Alipokimbia, alipofika pale, kumbe kwa bahati mbaya kuna mtu alipita akaokota kile kiatu cha mguu wa kulia. Akasema hamna shida, hamna shida, ngoja tu nirudi. Madam, hata kama kimepotea naenda sokoni. Hata kama kimepotea naenda sokoni. Kwa hiyo wakati anarudi tena, kile cha kulia nacho alikiacha. Kufika pale nacho hakipo. Akasema hamna shida, bora ninao ng'ombe, nitapata tu mahitaji yangu. Lakini kufika kwenye eneo ambalo amefunga ng'ombe, ng'ombe hayupo. Mungu atusaidie. Ng'ombe naye hayupo. Maana yake ni kwamba amepoteza vitu vyote. Amepoteza kiatu hajapata, cha kulia na kushoto hajapata, lakini pia amepoteza ng'ombe, kitu cha thamani ambacho kingemsaidia kwenye maisha. Mungu atusaidie sana. Ndivyo tulivyo watu wa Mungu. Yaani wakati tunatazamia tumembeba Yesu. Yesu amebeba kila kitu kwenye maisha yetu. Yesu anavyo vyote. Na tulivyompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, alisema mimi mkinipokea mimi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu watakuwa ndani yenu. Hao watawaongoza, hao watawabariki. Jana tulisema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Maana yake ufalme wa Mungu unapokuwa ndani, maana yake huo ni utawala. Una uwezo wa kubadilisha mambo, unaweza kuwashughulikia adui zako, unaweza kuponya magonjwa, unaweza kukutoa katika eneo ambalo upo ukaenda mahali pengine. Wakati umembeba Yesu, unatembea naye kama Mkristo au kama mtu anayemwamini Mungu, unapotembea usiwe mtu wa kusitasita, hata kama bado hujaona kile unachokitazamia kwa saa hiyo, lakini ufalme ulioubeba una nguvu. Haleluya. Unaweza kuleta matokeo ambayo kwa sasa huyaoni. Imani ni kuwa na uhakika. Hebu kuwa na uhakika kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Mtu yote asikusababishe ukarudi nyuma. Usiende mbele na kurudi nyuma. Ikiwa unaombea jambo, hata kama halijaleta matokeo, acha kusitasita, acha kuongea maneno ya kujikatia tamaa, acha kuongea maneno ya kukatia tamaa katika kile unachokiomba. Maana wakati unapoomba lazima uwe na imani.
Nilisema hata kama unamwombea mtu hali yake bado ni mbaya, hata kama ni mtu ambaye amekushinda kabisa, tabia ni mlevi, lakini wakati unapoomba usisite site, endelea kumwamini Mungu katika kile ulichoomba, maana kadri unavyoendelea kuomba utafika sokoni. Haleluya! Utafika mahali ambapo Bwana ataachilia kile ambacho umelia muda mrefu. Hakuna haja ya kusita sita. Hata ukikwama mahali isikusumbue. Mungu wako anaishi, yupo karibu na wewe, amebeba maisha yako, ni mwaminifu, hajawahi kumtupa mtu, hajawahi kumwacha mtu. Ndio maana leo tunasema Mungu wetu yupo karibu. Kitabu cha Yeremia mlango wa 23 mstari wa 23 inasema, mimi ni Mungu niliye karibu, wala si Mungu niliye mbali. Haleluya. Alafu anasema niite nami nitakuitikia. Tena sio kukuitikia peke yake, nitakuonyesha, nitakupa, nitakufanyia, yatatokea mambo makubwa zaidi ya yale unayofikiri au yale uliyoomba. Wewe niite. Lakini unapomuita, ita tu Baba. Usianze kusema ukasikia sauti nyingine. Mtu ania mbili usitasita. Lakini mtu mwenye imani hana kusitasita. Haleluya. Kuna mambo ambayo Mungu amekusudia kukufanyia. Yawezekana umebaki muda mfupi tu, yawezekana imebaki hatua chache, hata kama hali ni mbaya, yawezekana kumebaki mwezi mmoja, miezi miwili au hata mwaka. Usisite site, endelea mbele. Usianze kuomba ukasema hili jambo limekuwa ligumu sana, kwa kweli, kwa kweli sitaweza kutoboa hili jambo. Lakini uko kwenye maombi, ni kusita sita. Usisite site katika mawazo mawili. Ukimwamini Mungu, muamini Mungu moja kwa moja. Haleluya. Muamini Mungu yani moja kwa moja. Haijalishi unaona au hauoni. Wengi sana ambao walimwamini Mungu wamekuja kufanyiwa mambo makubwa hapa mwisho. Hata kama huku nyuma walipita kipindi kigumu, walipita kwenye changamoto, lakini walisimama. Imani inampa mtu uvumilivu. Haleluya. Imani inampa mtu kusubiri. Haimfanyi mtu akahangaika kama huyu mtu ambaye alikuwa anahangaika na kiatu. Kiatu kina nini? Kuna vitu vidogo vidogo vinatutoa kwa Yesu. Kuna vitu vidogo vidogo vinatutoa kwenye imani. Usitoke kwenye imani kwa sababu ya changamoto ambazo unakutana nazo. Mungu atusaidie. Simama kwenye imani hivyo hivyo. Hata kama watu hawakuelewi, hata kama watu wanakucheka. Mnamkumbuka Hana aliomba mtoto, alafu mnakumbuka yule Penina kitu alikuwa anamwambia, kila saa anamcheka, kila saa anamnyoshea vidole, lakini ndani yake kulikuwa kuna mtu anaitwa Samueli. Haleluya, ambaye angekuja kumpaka mafuta Daudi. Huyu Samueli alikuwa ndani ya tumbo la Hana. Haijalishi, Bwana Yesu atusaidie sana, kwamba sasa huoni, Mungu anajua mahitaji yetu. Maana anasema anatujibu, anatusikiliza, anafanya mambo makubwa zaidi ya yale tunaowaza na yale tunaomba, kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani. Nilisema jana ni vizuri kuhakikisha kila wakati nguvu za Mungu ziko ndani yako, sio nguvu nyingine, za Mungu. Na nikasema huku nyuma kwamba ni vizuri kufuata maelekezo ya Mungu. Dunia ina maelekezo, wanadamu wana maelekezo, watumishi wana maelekezo. Zingatia maelekezo Mungu anayokupa, maana unaweza ukaelekezwa hapa na Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Usipozingatia yale maelekezo ambayo Mungu anakuelekeza hapa, atatokea mwingine atakuelekeza hivi. Umeshaomba na Mungu amekujibu tayari, ila halijatokea bado. Lakini unaweza ukajikuta kwa sababu ya kutokuamini, kutokuwa na msimamo, wewe kutokusimamia kile ulichokiomba, unaweza ukajikuta na mwingine anakupa maelekezo mengine, huyu anakupa maelekezo mengine, yule anakupa maelekezo mengine. Unakuwa ni mtu wa kuzungushwa zungushwa. Leo umetubu, Mungu amekusamehe. Ukifika hapa unaambiwa dhambi ndio zinakufanya usiwe hivi. Unaanza kutubu tena. Ukifika hapa tena mwingine anakuambia ni kwa sababu mmefungwa na nguvu za mizimu. Unashughulikia. Ukirudi huku anakuambia tena umefungwa. Maana yake hautaona matokeo katika kile unachoomba. Uwe na msimamo. Haleluya. Simama kwenye imani. Mungu ana kitu kwa ajili ya maisha yako. Mungu amekuandalia. Yaani kwa vile tu macho yetu hayaoni mambo ya rohoni. Yaani tungeona tungekuwa tunamtukuza Mungu asubuhi, mchana na jioni. Maana inawezekana kipindi unachopita Mungu anakupitisha ili akuinue, akubariki, akusimamishe. Kuna familia ambazo zinapita katika changamoto, lakini hiyo familia imebeba kitu kikubwa sana cha Mungu, isipokuwa hatuvioni. Nilisema leo nitazungumza tu kidogo. Bwana Yesu atusaidie. Lakini nikupe maelekezo ambayo unaweza ukaendelea kuchukua mwenyewe na kuomba. Haleluya. Ni vizuri kushika maelekezo ambayo Mungu amekupa.
Achana na maelekezo mengine. Na Mungu anazungumza, alisema Mungu anasema. Anasema kwa njia nyingi, kwa ndoto na kwa msukumo ndani. Kwa hiyo anapozungumza zingatia yale maelekezo. Usiwe mtu wa kusita sita. Zingatia maelekezo Mungu aliyokupa, hata kama ni magumu. Haleluya. Utaona kuna watu wengine waliambiwa msiombe, nyie simameni tu, mimi nitawapigania. Kwa hiyo hata kama jeshi linakuja kule mbele, Mungu alishamwambia Yehoshafati, mimi ndio nitapigana vita. Kwa hiyo hakuwa na haja Yehoshafati kuhangaika. Alitakiwa asimame tu, Bwana ampiganie. Kuna watu ambao Mungu anataka kuwapigania, lakini hawajasimama kumwachia Mungu apigane, wanapigana wao. Mwingine Mungu amepita kwenye kipindi kigumu, alafu inawezekana yuko kwenye mazingira magumu kwenye ndoa yake, wengine wako kwenye mazingira magumu kwenye kazi, alafu Mungu anataka kukupigania, Mungu anataka kukuvusha, Mungu anataka kukutoa hapo, lakini usijipiganie ukaanza kushindana. Maana kadri unavyoshindana Mungu anakaa pembeni mpaka umalize kwanza. Ndio tabia ya Mungu. Mungu atusaidie. Anakuacha, ukishafika mwisho ndio anatokea, anasema niko hapa, nimekuja kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mwachie Mungu, mpe nafasi. Hebu zingatia tu kwamba Mungu anaweza hata kama bado hajakutendea. Zingatia kwamba Mungu anajibu hata kama wewe hujapewa jibu. Wewe ukisema Mungu hayupo, wako watu wengi waliojibiwa leo wanamtukuza Mungu. Kwa hiyo ni vizuri uendelee na imani yako. Jibu liko mbele yako. Mbele yako kuna kitu ambacho Mungu amekusudia kukitokeza kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kama aishivyo Mungu tunayemwamini, huyu Mungu ambaye anafanya mambo, aliyefanya kwa wengine hana ubaguzi, hana upendeleo, sio kigeugeu. Yeye akisema hakuna anaweza kugeuza kile alichosema. Akiamua ameamua. Kwa hiyo kama ameamua jambo kwenye maisha yako, hata kama mwaka huu halijatokea, kama aishivyo Mungu aliye hai, Mungu atatenda hapo mbele na utamtukuza Mungu. Haleluya. Hautakuwa na haja ya kunyong'onyea. Unatembea kama una baba, yaani unanyong'onyea, unaumia kama vile nani Hana, mnakumbuka alikuwa anaomba mpaka anashindwa kuomba, mpaka ana kinywa chake tu ndio kinacheza cheza, mpaka Eli anakuja kumwambia utaachilia lini ulevi wako? Kuna wakati ambao unakatishwa tamaa hata kwenye swala la maombi. Unaomba wanakuangalia ukiomba, wanakusikitikia, lakini hawajui Samueli anakuja. Hawajui nguvu itakuvusha hapo. Hawajui kuna saa ambayo Bwana atatukuzwa kwa ajili ya lile ulilopitia. Kwa ni vizuri kudumu katika imani. Haleluya. Dumu katika imani. Usikubali kurudishwa na chochote. Chochote usikubali. Hata ushawishi wa shetani, ushawishi wa watu usikutoe. Wewe zingatia, Mungu atafanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaamini Mungu atafanya mambo makubwa kama pia utazingatia maelekezo ambayo Roho wa Mungu anakuelekeza. Nimesema sio mtu, ila Mungu ndani yako anaweza kukuelekeza. Maana wote ni wanadamu, lakini Roho Mungu akiwa ndani ya mtumishi anaweza kukupa maelekezo sahihi. Lakini pia Mungu anaweza kusema na wewe moja kwa moja. Zingatia hayo maelekezo, utaona matokeo. Ila nimesema uzingatie, usisitesite. Kama umeamua amua. Kama umeomba omba. Kama unatembea songa mbele. Naomba tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamwabudu Mungu kwa ufupi, halafu tutakuja tumtolee Mungu, halafu tufanye maombi, halafu tutaendelea na jambo lingine baadaye. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema.
Oh, inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, gusa moyo wangu Yesu, gusa moyo wangu.
Gusa moyo wangu, gusa moyo wangu,
Oh, gusa moyo Katika jina la Yesu Kristo tumesimama mbele zako kwa imani, maana tumesoma neno lako linasema kila mtu amwendee Mungu amini kwamba yupo, tena huwapa thawabu wale wamtafutao. Mungu uliye hai, tumekutafuta, mioyo yetu imekutafuta. Tunakutafuta kwa ajili ya maisha yetu ya kiroho na ya kimwili. Tunakutafuta Bwana kwa ajili ya familia. Tumekutafuta asubuhi ya leo Bwana wa majeshi kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya afya. Tumekutafuta. Na kila mwendee Mungu, e Bwana, amini yupo nami nimeamini, ndio maana nimekuja hapa. Na ninaamini yale majibu ya maombi yangu yako kwako. E Bwana Mungu wa Ibrahim na Isaka, wewe uliyefunulia watu, uliyewaponya watu, uliyewainua watu, nikumbuke na mimi. Sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa upendo wako ambao umenivuta hapa ili unisaidie. Nina imani lile linaloliomba, lililonisumbua linapatikana kwako. Mahali popote Yesu, nilipokuwa mtu wa kusitasita, niliposhindwa kusimamia imani, nilipohangaika hangaika, e Bwana Yesu, naomba unisamehe kila neno lililosemwa kwa kinywa changu mwenyewe, kwa kusemewa na watu. E Bwana Yesu, nipo na damu yako, nafuta yote, nafuta yote. Mimi sitakuwa hivi siku zote. Kuna hatua mbele yangu, kuna kitakachozaliwa. Ninaamini hivyo Yesu, unitendee Mwokozi wangu, unifanyie, nitakutukuza. Maana umesema tukakuite siku ya mateso, wewe utatuokoa, sisi tutakutukuza. Na natamani Yesu na mimi nione matokeo, niwe mmoja wapo wa watakao kutukuza. Unisaidie Bwana katika jina la Yesu. Adui sikia, popote uliposimama, ulichokishika huna mamlaka na kunyang'anya katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa uaminifu wako. Hebu mshukuru Mungu. Mungu uliye hai, tuna kila sababu ya kukutukuza na kukuinua na kukusifu na kukuabudu. Asante Bwana, tuko mbele zako kwa ajili ya mahitaji ya watoto wako. Tumezungumza hapa Yesu habari ya kile ambacho Mungu wa mbingu na nchi kinapatikana kwako. Tumekuendea wewe na Mungu kwako kunapatikana. Na iachilia nguvu yako juu ya mahitaji ya watoto wako. Kila ambacho Mungu watoto wako wamekuwa wakilia na kuomba na kutafuta, ukawatendee. Mungu ukawajibu sawasawa na haja za mioyo yao. Katika jina la Yesu tunaiachilia nguvu ya Mungu inayotenda kazi ikatende kazi pamoja na watoto wako na watumishi wako tangu sasa. Damu yako Kristo Yesu ikanene mema kwenye kila eneo katika jina la Yesu. Na kaa kinyume na kila roho zote za giza, nguvu za kipepo, roho za kukwamisha, vikwazo na vizuizi vilivyowekwa na roho za giza, wachawi, mapepo kwenye eneo lolote. Achia kwa neno la Bwana wale uliowaiba, maana neno la Mungu linasema watu ni watu waliibiwa. Kuna watu wameibiwa, tunawarudisha kwa neno la Bwana. Achilia mahali ulipowafungia, achilia mahali ulipowatekea kwa neno la Bwana katika jina la Yesu. Tunaiachilia nguvu ya Mungu tangu sasa ikaendelea kutenda kusudi la Mungu kwenye maisha ya kila mtu katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa kuwa imani zetu zinaendelea kukutegemea wewe, na tunalo tumaini ya kwamba wewe utaendelea kutuimarisha tangu sasa na hata milele na milele, na watu wote tuseme amen.
Tunapomalizia familia ya Kato, Zaburi ya 124, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangalitumeza hai hasira yao ilipowaka juu yetu, papo hapo maji yangalitugharikisha, mto ungalipita juu ya roho zetu, papo hapo yangalipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Tuombe.
Mungu Mwenyezi, tunakushukuru. Asante kwa wema wako, asante kwa ajili ya mtoto wako huyo, mtumishi wako ambaye ulimwokoa. Asante kwa sababu wewe pekee umeendelea kuwa naye tangu alipozaliwa hata sasa, hukumwacha katika safari hii ya wokovu, hukumtupa. Umeendelea kuwa naye, umeongoza njia zake, umeendelea kuongoza maisha yake, na ameendelea kutumikia, ameendelea kuamini, ameendelea kutumainia jina lako. Na ndio maana ulimwokoa katika mtego, ulimwokoa katika mawindo yale, umelinda uhai wake, umetunza afya yake. Familia hii inaona ni wewe tu ndiye ambaye umefanya haya yote. Ni wema wako, upendo wako uliodhihirika pale msalabani ndio umemwokoa mtoto huyu, mtumishi wako huyu. Wanakutukuza, wanatukuza jina lako, wanakushukuru, wanasema asante. Imani yao imekuelekea wewe. Katika hiyo ukapokea shukrani yao. Ukaendelee kufanyika baraka kwenye familia hii, na mtoto wako huyu ambaye wewe pekee ndiye uliyemwokoa, ukaendelee kumtunza, uso wako usimwache atokapo aingia mahali popote atakapokuwa. Anakuamini wewe, anakutumainia wewe. Wamekimbilia mahali hapa kulitukuza jina lako, usiwaache kwa namna yoyote. Na mtoto wako huyu usimwache, ukaendelee kumuongoza, ukaendelee kuongoza maisha yake, na msalaba wa ushindi ukaendelee kuwa katikati yake siku zote za maisha yake. Kila ambacho umeweka ndani yake kwa ajili ya utume, utumishi katika ulimwengu huu na katika safari hii ya imani, kikaendelee kudhihirika, ukilea mwenyewe na ukibariki yote, na hata mipango yake ya maisha simamia mwenyewe, ukaongoze kwa Roho yako Mtakatifu, ili kila kitu kikapite katika ratiba yako, ukimkinga na hila na hatari zote za mwovu, hila za kibinadamu, hila za uovu za namna yoyote, kutoka mapepo na namna yoyote ile, kinyume naye katika jina la Yesu. Mtunze mtumishi wako, umzingire wewe pekee kwa wigo wako, ili akaendelee kubaki salama mikononi mwako kila saa, kila sekunde, akaendelee kulitukuza jina lako na ukaendelee kufanyika baraka kwenye familia hii na mipango yao yote, ukiisimamia na kuidhihirisha wewe pekee na kuiongoza, jina lako likaendelee kutukuzwa tangu sasa na hata milele, katika Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana akubariki, akulinde, akuangazie nuru za uso wake, akufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Lakini kwa dakika moja tu, mtumishi huyu tumekuwa naye kwa wiki mbili hizi, Jeremia. Mungu akubariki sana. Hukukimbilia sijui kule wapi, ulikwenda Ninawi kutoa unabii. Na Mungu akubariki, tunakushukuru. Na watumishi hawa wamepokea yaliyo mema kutoka kwa Mungu kupitia wewe, na wewe kwa utii na kukubali kufika, basi Mungu akaendelee kukuinua zaidi na zaidi na kushughulikia ya kwako, kwa sababu wewe unatumika kwa ya kwake. Akakuheshimishe, akaendelee kukuinua na akaendelee kukubariki siku zote za maisha yako. Amina. Barikiwe sana. Asante basi kwa utumishi na mema yote ambayo tumeyapokea kutoka kwa Mungu kwa kipindi hiki chote. Mazito ya utatu kwa Mungu wetu. Basi utukufu kwa Mungu. Sogea. Sasa na wewe msalaba wa ushindi siku zote katika maisha yako. Amen. Asante, Mungu abariki sana.
Elenina endelea.